Dakika tunazo za kumalizia hapa kwenye Supa Breakfast EastAfricaRadio mpaka time ya 3.
Ndio bana. Ehe, ndio.
Lakini uzuri ni kwamba bwana tunapata nafasi ya kujiunga.
Tunaye hapo bwana, tumejiunga na rafiki yetu mwingine hapa bana, ndio kutoka Rita pale.
Tunajiunga ndugu zetu kutoka Rita.
Tunaye Janet Mandawa ambaye huyu ni afisa sheria bwana kutoka Rita. Tuzungumza naye masuala mengi. Tumewahi kuzungumza mambo mengi mengi.
Tuliwahi kuzungumza kuhusu Rita. Kwanza ukizungumza Rita kama yenyewe, Rita kama Rita yenyewe majukumu yake. Wana ile ne long form yao Moja kwa moja ni
Ah,
Yeah. Rita ni wakala wa serikali katika Wizara ya Katiba na Sheria. Umetaka kujua long form ya Rita, maana Registration, Insolvency and Trusteeship Agency.
ya Rita sasa. Maana yake
Maana yake ni wakala wa usajili, ufilisi na udhamini.
Na udhamini.
umeelewa sasa.
Ehe.
Kuna wakala wa usajili, ufilisi na udhamini.
Usajili, ufilisi na udhamini.
Ndani yake kwenye hayo shughuli nyingi wanazofanya Rita kuna hili ambalo tunalizungumza leo kubwa kabisa, mambo ya wosia.
Ndio. Mambo ya wosia.
Tunaiita huduma ya uandaaji na uhifadhi wa wosia.
Na uandaji na uhifadhi wa wosia. Mtu akitaka kufahamu kwa general tu wosia maana yake ni una contain ni nini? Picha yake nzima.
Asante ndugu mtangazaji. Wosia ni tamko. Ni tamko linalotolewa na mtu enzi za uhai wake akielezea nia yake ya namna gani angependa mali zake zigawanywe baada ya kifo chake. Kwa hiyo kwanza hilo ni tamko. Whether litakuwa lina maandishi au litakuwa la mdomo, lakini ni tamko. Na ili sasa wosia uwe na nguvu kisheria, ndio unakuwa na vigezo vyake. Lakini kigezo cha kwanza, hili tamko lazima litoke kwa mtu bila kulazimishwa. Linatakiwa litoke kwa mtu mwenye akili timamu.
Timamu.
Kwa hiyo wosia ni tamko lililotolewa na mtu akiwa hai, akielezea ni namna gani angependa mali zake zisimamiwe na zigawanywe kwa warithi wake baada ya yeye kufariki.
Wakati unaingia hapa nilikuuliza swali la utani kwamba mimi sina mali nataka wosia. Kwenye definition yako kuna neno mali. Mali mnajumuisha nini?
Mali ni chochote chochote. Mali ni kitu chochote kile ambacho unaona hiki mimi nataka nikigawanye, au hiki mimi nataka nikitolee maelekezo kitumikeje. Ni kitu chochote.
Kwa mali maana yake ni anachomiliki mhusika mwenyewe, aridhie mwenyewe, ndio kinawekwa kwenye wosia.
Mhusika mwenyewe aridhie mwenyewe, aseme hiki mimi ninampa huyu na akitumie kwa utaratibu huu, basi inatosha. Hata nguo zako, thamani zako za ndani ya nyumba yako, pesa zako zilizokuwepo benki.
Si unaondoka wewe unamwachia mwenzio.
Yupi
Anamwachia mwenzio atumie unayempenda.
mwenzio yupi sasa? Sasa wosia ndio unakusaidia sasa kueleza kidaga ubaga hao unaotaka kuwaachia, kwa sababu unaweza ukasema huyo mwenzio, lakini kumbe katika jamii yako wasijue mwenzio ni yupi.
Ndio unaeleza unaotaka kuachia.
Wewe umesema hujaoa wewe.
Sio mwenzio kwa maana ya nini? Kwa maana ya mchumba. Mwenzio tu unaamua bana, hata rafiki yangu. Si unaweza ukamwachia au kuna vigezo kwamba lazima uachie ndugu na nini? Au yenyewe inakuwaje? Kigezo cha kumwachia wewe unayemwachia ni nani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwenye wosia, kitu kizuri kilichopo ndani ya wosia sasa, mtu wa wosia anaweza kurithisha kwa mtu yoyote anayemtaka.
Sio lazima awe ndugu.
Yani yeye mtu wa wosia anachofikiria kwamba nataka kumrithisha nani nini, basi kwa wosia hiyo inapitishwa, isipokuwa kama mtu wa wosia ana warithi halali ambao kama wosia usingekuwepo wanarithi hao, lazima kwenye wosia awarithishe.
Ona tashwishi inapoanzia.
Kuna mimi nina roho mbaya. Huwa sitaki watu.
Utaki?
Ule una roho mbaya tu, kama marehemu ana roho mbaya. Anaacha usia kabisa mapema, bwana sikize. Vitu vyangu mimi asiguse mtu yote. Asiguse yote, hata mke wangu asiolewe.
Ha?
Sasa yani hapo Unatengeneza tu mgogoro na mazingira ya huo wosia wako kuto kuthibitishwa mahakamani.
Aha.
Kuna kesi kama hizo mnakutana nazo, mtu
Zipo.
Mtu anakwambia nikifa.
ameondoka akasema mtu asiguse.
Zipo, na ndio maana tuko kwenye redio kwa ajili ya kuelezea mazingira hayo na kuwaelimisha watu kwamba unapoamua kuacha wosia, hakikisha wale watu wako wa karibu ambao wanapaswa kurithi uwarithishe.
Nikifa ni
Sheria imeweka utaratibu wa kutokumrithisha mrithi, lakini zipo sababu zilizoainishwa kwamba katika mazingira haya mtoa wosia anaweza kumnyima mrithi halali urithi.
Mliza.
Kumbuka kwamba wosia unakupa nafasi ya kurithisha wale warithi wako halali na mtu mwingine yoyote ambaye mtoa wosia angependa kumrithisha.
Kuna kesi moja iliyotokea, mtu mmoja alitaka kuzikwa katikati ya sebleni pale, sebleni pale katikati, katikati, mimi nizikeni sebleni.
Na nyumba yake pale. Ili nyumba baadaye isiwe abaki nayo, yani isiuzwe tena.
Haiuzwi. Hauzi wala mtu akae.
Ukitaka kukaa bomoeni.
Unakaje, mnakaa sebleni mnakula, unaona kaburi. Sasa marehemu alikuwa anakaa hapa. Sasa hebu umesema sababu za mtu anaweza asimrithishe mtu ambaye ni mrithi halali. Vigezo gani vinaangaliwa kwamba huyu ni mrithi wangu ni halali, lakini kwa vigezo hivi siwezi kumrithisha?
Asante ndugu mtangazaji. Kama mtoa wosia anataka kumnyima mrithi halali urithi, basi lazima kuwa kuna haya mazingira yametokea.
Mrithi.
Aidha inawezekana mrithi alifanya jaribio la kumuua mtoa wosia.
Jamani.
Au amezini na mwenza wa mtoa wosia.
Wa mtoa wosia.
Au kwa sababu yoyote ile huyu mrithi hakumtunza na kumwangalia mtoa wosia katika hali ya shida, maradhi, tabu, pale ambapo yeye alikuwa anahitaji sana msaada wake, huyu mrithi hakuwa kwenye nafasi ya kumwangalia.
Au ni litoto ambalo lilikuwa linatukana wazazi, yani?
Au lakini inawezekana pia mtoa wosia alishamrithisha mrithi mali, alafu akazifuja, akaziharibu.
Kaona huyu hapana.
Kwa hiyo anaweza akatoa hizo sababu, na ni lazima uweke kipengele sasa kwenye ule wosia wenyewe kwamba huyu mimi mrithi wake tayari nilishampa, ameharibu au hivyo, au simpi kwa sababu hizi.
Hizi na hizi.
Lakini usipoweka sababu, huo wosia unaweza kukosa sifa.
Okay.
Unaweza kupoteza sifa. Interview ya leo inanipeleka mbio mbio kiasi kwamba mpaka tumeacha maeneo muhimu sana ambayo yangewasaidia wasikilizaji.
Nataka turudi tuanzie pale kwenye jinsi ya mchakato wa kuandika wosia, mtu ambaye anataka kuandika.
Tupite nayo, tutarudi, haina shida.
Mtu ambaye anataka sasa kuandika wosia, vigezo gani anatakiwa kuvizingatia?
Vigezo ndio.
Kwanza anatakiwa ajue kuna aina mbili za wosia. Kuna wosia wa mdomo na kuna wosia wa maandishi. Kwa hiyo katika aina hizi mbili za wosia, zote tunasema kwanza kile kilichomo ndani ya wosia ni siri. Ni siri kati ya mwandika wosia na mtoa wosia.
Oh.
Sasa inapokuja katika hizi aina mbili, utakuja kuona aina moja inakamatana vizuri sana na hii dhana nzima ya usiri, wosia wa maandishi. Lakini tunapokuja kwenye wosia wa mdomo sasa, kitendo cha mtoa wosia kutoa wosia wake kwa mdomo, kwanza sheria inaelekeza mashahidi lazima wawe wanne.
Wanne.
Na kama huu mtoa wosia ana mke au ana wake, basi inashauriwa hawa wake pia wajumuishwe katika kusikiliza yule mwenza wao anavyotoa ule wosia.
Katika kusikiza wosia.
Kwa hiyo dhana nzima ya usiri inategemea hawa mashahidi na hawa wenza ambao wameshiriki. Na ndugu mtangazaji, tunaposema wosia ni siri, tunamaanisha wosia ni siri kwa sababu unaweza ukafanya mambo yafuatayo ikiwa umevuja. Kuna mrithi ambaye anaweza kawa amepewa urithi wa kutosha mpaka kawa natamani mtu wa wosia anaondoka lini nianze kutumia mali zangu.
Nianze kumiliki.
Inamhatarisha.
Unaweza ukamtanguliza hivi.
Ushasikia zile stories za mtu kama Anataka kumuoa baba yake kwa sababu tayari shaziona
Kwa sababu asharithishwa sasa.
Ameshajua.
Ambia sikiza bwana, unachelewa, ushasema ondoka nimalize.
kwamba process iliyobakia ni wewe kuondoka mimi.
Kwa hiyo unaona kabisa inamhatarisha mtu au wosia mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema wosia ni siri, ni kwa faida yake yeye mwenyewe. Lakini inawezekana katika warithi ukawa amepata kidogo, ikaibua sintofahamu, ikapunguza upendo, ikaleta kutokufahamiana kati ya mtoa wosia na warithi wake.
Mgogoro.
Ndio maana tunasema ni siri, na wosia unaanza kufanya kazi baada ya marehemu ya huyu mtoa wosia kufariki.
Kufariki. Ndio hapo hapo unaanza kufanya kazi.
Ndio hapo na kwa hiyo chochote atakachokuwa amekielekeza kinajulikana baada ya kuwa ameshaondoka. Kwa hiyo kama mimi nimepewa urithi kidogo au nimepewa sana, nitajua baada ya yeye kuwa ameshaondoka.
Ule wa aina ya pili wa kuzungumza wenye mashahidi wanne, usiri wake unakuwaje? Kuna watu wanne.
Ndio maana nikasema inategemea sana na hawa mashahidi sasa, kwa sababu wenyewe unatolewa mbele ya mashahidi wanne. Wawili wanaweza kuwa ndugu wa ukoo ambao sio wanufaika, na wawili wanaweza kuwa watu baki, marafiki zake ambao wanawaamini, ambao hawahusiki kabisa.
Ambao hawahusiki kabisa na huo kwenye kunufaika.
Labda ni marafiki zake close friend, au ni watu wanaowaamini, au viongozi wake wa imani. Umeshaona eh?
Unajua hapo inahitaji upate mtu makini sana, kwa sababu mtu anaweza kwambia sikiliza, mzee wako jana tumekaa naye bwana akasema wewe upati kitu, wewe una mzigo, wewe una kitu.
Makini sana sasa.
Hapana, he?
Alafu unaumia. Nakwazika sana unapokuwa unaniangalia kila tukizungumza wosia afu unanitizama. Ni kama unanishauri kitu. Sipendi.
Sasa katika hii aina ya pili ya wosia wa maandishi yenyewe, mtoa wosia anapata nafasi ya kutoa maelekezo yake na yanaendelea kubaki siri. Kama amemshirikisha wakili au amekuja Rita tumemwandikia, maanake itabakia siri kati yake yeye na aliyemwandikia. Na kuna watu wengine wamekwenda step ahead, wao wanaweza kukaa wenyewe wakaandaa au wakaandika vizuri, akapeleka kwa wakili, ukashuhudiwa na wale mashahidi, ukagongwa mihuri, akaleta kutunza. Kwa hiyo hiyo ni nzuri zaidi kwa sababu siri anayo mwenyewe. Hata wale mashahidi ambao wanashuhudia wosia wa maandishi hawapati kuona nini kimeandikwa ndani ya wosia. Tumewahi kupata mashahidi anakuambia mimi siwezi kusaini bila kuona bana. Mimi nitasaini kitu sijui. Kwenye wosia iko hivyo. Mtoa wosia anakuambia rafiki yangu nimekualika leo twende Rita ukanishuhudie naenda kutunza wosia. Maana yake sio kwamba utajua alichokiandika ndani.
Alichokiandika.
Hapana. Kuna peji yako wewe shahidi kwa ajili tu ya kuweka maandishi, kusaini.
Utasaini pale. Niliona
Sasa hapo kuna kazi. Unaweza ukarithisha mtu vitu sio vyako.
Sasa
Unaamua tu sasa, sikiliza. Mashati ya Exaudi yote apewe Makrina.
ya kwako.
taratibu za wosia hazisemi hivyo. Kwanza unapotaka kurithisha kupitia wosia, lazima urithishe vitu vilivyo mali yako.
Mali yako.
Sasa shahidi si haoni?
Hapana. Sasa hii shahidi hata akiona kama umerithisha vitu visivyo vya kwake, yeye anaweza akakuzuiaje?
Shahidi haoni, lakini kwa kuwa ni siri mimi naamua sasa, yani hapa studio hii ya East Africa apewe baba yangu. Nimerithisha mzee.
Lakini mimi nikuulize swali moja. Mimi nafikiri wote sisi ambao tumeacha wosia au tuna mpango wa kuacha wosia, nia na madhumuni yetu, hili jasho ambalo tunalimwaga leo katika kutafuta mali zetu kwa ajili ya wapendwa wetu, zisipotee kwa watu baki, zibaki kwa watu ambao tumewalenga, ziwanufaishe.
Lisije likapotea. Lisipotee. Zibaki kwa watu ambao ndio lengo.
Ndio lengo zima la watu kuacha wosia. Sasa kwa nini mimi niko studio hapa kutoa hii elimu? Ni kuhakikisha ndugu msikilizaji anapata kinagaubaga namna bora ya kuandika wosia ambao hautakwenda kukutana na vipengele vya kuangusha na kusema haufai, utupiliwe pembeni. Sasa kama mtoa wosia unafahamu mali hii sio yako, na unajua ukiandika ukifika mahakamani kwa ajili ya kuthibitishwa, watu wataibua pingamizi kwa sababu umerithisha mali sio yako.
Sio yangu.
Maanake umelenga kuacha mgogoro mwingine.
Yaani marehemu unakuwa umekusudia.
Nafikiri umelenga kuacha mgogoro na hukulenga kusaidia, hukulenga kusaidia kwa sababu ukishaamua tu kwamba mimi naacha wosia, cha kwanza unataka mali zako ziwafikie wapendwa wako ambao wewe unataka uwarithishe, ili familia yako, warithi wako halali Wanatakiwa wanufaiki na kile ambacho wewe ulikuwa unakichuma siku zote.
Unakuwa umekusudia.
Ndio lengo la kwanza la mtoa wosia.
Sasa tia nukta hapo hapo, tunakuja mara baada ya dakika moja.
93.5 EastAfricaRadio. EastAfricaRadio. Moshi. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Na huyu ndo mshindi wa mwaka jana wa shindano la Mama Lishe wilaya ya Ilala, Veronica Kakobe.
Amefanya vitu, anastahili.
Mimi naitwa Veronica Kakobe, ni mshindi wa pishi la keki mwaka jana. Nimeshinda kiwanja, mshindi wa kwanza, na naambia malishe wenzangu wajitokeze kwa wingi washiriki mashindano ya malishe mwaka huu yanayoandaliwa na EastAfricaRadio.
Kaa tayari kwa msimu wa 4 wa Mama Lishe 2023. Kijasiri zaidi.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha 94.7.
94.7 Nairobi.
EastAfricaRadio. EastAfricaRadio. Nairobi. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Haya. Check time hapo na dakika ya 51 mara baada ya saa 2 kamili. Tuko bado na Rita, wakala wa usajili,
Tunazungumza masuala ya wosia.
Usajili
ufilisi na
na udhamini.
Na udhamini bana.
udhamini.
Tunaye tayari Janet Mandawa, tunaye hapa afisa sheria kutoka Rita. Tunazungumzia masuala ya wosia. Tujifunze kuacha wosia bana. Kuna uwezekano wa kuipinga. Yaani mtu ameshatoa, ameshafariki. Mimi nikasema bwana sikilizeni, tuangalie upya, haiko sawa. Na tukapinga.
Ndiyo, na wanaopaswa kupinga wosia ni warithi. Warithi halali ndio wanaweza kupinga wosia.
Wanaweza kusema bwana mzee.
Na ndio maana tukasema wosia lazima ufate vile vigezo. Vile vigezo vikiwa vimekeukwa, basi warithi wakipinga na kweli mahakama ikapitia pingamizi na ikaona kweli pingamizi lina mantiki, basi huo wosia unatupiliwa pembeni na mirathi hiyo inasimamiwa kama urithi ambao hakukuachwa na wosia.
Hakuachwa na wosia.
Hapo nilikuwa nimeanza kuelezea kwamba mtoa wosia ni faida gani ambazo anazipata kwa kuacha kwake wosia. Nilisema cha kwanza, warithi wake, anawahakikishia warithi wake kupata kile ambacho amekichuma kwa miaka yote na anahakikisha kinawafikia.
Ndio.
Lakini mtoa wosia anapata nafasi ya kumchagua msimamizi wa mirathi anayempenda. Mimi namwamini Bwana Janet atasimamia maelekezo yangu ya wosia nitakayoyatoa na mgawanyo wangu kwa warithi wangu halali basi. Lakini mtoa wosia pia anapata nafasi ya kuchagua wapi azikwe. Ndio. Tumeshuhudia watu wanagombania mwili, azikwe Tanga, mwingine anasema azikwe sijui Musoma hivyo. Kwa hiyo mtoa wosia anapata nafasi ya kuchagua wapi azikwe.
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 Lakini pia mtoa wosia anapata nafasi ya kuonyesha mali zake zote, na anapata pia nafasi ya kuonesha warithi wake ni kina nani. Anapata nafasi ya kuonesha mgawanyo huo wa mali. Na ndugu mtangazaji, kama tulivyosema pale awali kwamba mtoa wosia anarithisha mali ambazo ni za kwake. Na kitu kizuri ambacho kiko kwenye wosia, kuna vigezo vya kuhakikisha huo wosia umetosheleza. Kwanza, wosia lazima uwe umetolewa katika mazingira huru, katika utimamu wa akili, asiwe amelazimishwa, asiwe amerubuniwa, asiwe ameshawishiwa. Lakini la pili, lazima awe ametamka kubatilisha wosia mwingine wote ambao amewahi kuutoa. Kama ni wa maandishi au ni wa mdomo.
Au wa mdomo.
Na kwa maana hiyo inaleta sasa maana kwamba wosia lazima uwe na tarehe ya kuonesha huu ni wosia wa mwisho, kwa sababu inawezekana mtu akawa ni mtu wa wosia ni mtu wa kufanya marejeo mara kwa mara ya wosia zake.
Mara kwa mara. Mali si zinaongezeka au mali zinaongezeka.
Akasirishwa na au kikasirishwa na mchomoa.
Yapo mazingira ambayo anaweza akafanya marekebisho, lakini akawa ni mtu wa kufanya marekebisho mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo inatuonesha kwamba dhana nzima ya wosia kuwa na tarehe maana yake nini? Maana yake atakapokuwa amefariki, Wosia wenye tarehe ya mwisho ndio utakaotekelezwa kisheria.
Hapo hapo. Kuna namna nyingine ya kuhifadhi kwa maana ya digital labda pengine? Kwa kutumia digital kuhifadhi ili itakuwa la mwisho kabisa.
Hilo litakuwa la mwisho. Kwa hiyo pia wosia lazima utiwe sahihi au dole gumba kwa wale ambao hawajui kusoma na kuandika. Kuonyesha kwamba huyu mtoa wosia haya ndio yalikuwa maelezo yake. Lakini haupaswi kuandika na kalamu inayofutika au kufutwa futwa. Unatakiwa uandike kwa kalamu isiyofutika na uandike kwa usafi. Lakini tumesema lazima ushuhudiwe. Hilo ni takwa la kisheria, na mashahidi katika wosia wa mdomo wanatakiwa wanne.
Wanne.
Wawili wana ndugu na wawili wanaweza kuwa watu baki. Lakini kwenye wosia wa mdomo mashahidi wanakuwa wawili. Mmoja anaweza kuwa mwanandugu ambaye sio mnufaika. Jamani, usije ukaenda ukaandika wosia ukachukua mke wako au watoto wako ndo wakawa mashahidi.
Akashuhudia.
Utapoteza sifa. Utapoteza sifa.
Sasa hebu tuishie hapo kwa leo.
Hilo la kuhifadhi kwa digital?
Hilo la kuhifadhi kidigitali vipi?
Mpaka sasa wosia tunahifadhi kwa nyaraka.
Kwa mkoa.
Nyaraka.
Kesho
Kwa nyaraka.
Hard copy.
tutapata muda wa kuzungumza vizuri kuhusiana na hayo.
Namna ya kutunza na gharama zake.
Kuhifadhi.
Tutakuwa na wewe kwa muda wa siku hizi. Naomba tuwe airtime hapa ya siku hizi 2-3 ili tuweze kufahamu mpaka inafika Ijumaa hapa kiwe kimeeleweka kuhusu wosia.
Bila shaka.
Kwa ili tuelewane lazima tuende kidogo kidogo.
Sawa sawa.
Na maana kuna maswali mengi pia
Ningetamani pia nipate cases ambazo zimewahi kuwa complicated kwenye masuala ya wosia ili zifundishe wengine pia.
zimewahi kuwa complicated sana. Kuna mtu hapa anasema ni mtu ni bubu, ni kiziwi, pia ni haoni. Nimebidi hii haoni ibidi nimuongezee.
Kiona?
Kwa sababu anasema inatokea mtu anatoa wosia ni bubu, anawezaje kutoa na hajui kusoma wala kuandika? Nisome kama Azizi Worldwide kutoka CB Dodoma. Mimi namuongezea.
Yatajibiwa.
Tufanye haoni kabisa, hasikii, haongei. Anatoa wosia, tajua kesho. Asante kwa kampani yako tangu 11 alfajiri.
Ndio bwana.
Kitumu ni kutoka Kariakoo na wengine wengi pia nimewaona. Asanteni sana, time imekata. Tutakutana kesho hapa kwenye Super Breakfast kuanzia 11 mpaka 3. Malik Mansur hapa Chuma.
Ndio bwana, mimi ni Exaudi Mtemi Saka Habari.
3 kamili itakuwa ni kwa ajili ya Mamamia. EastAfricaRadio, good morning.